Hii kesi ni mbaya, tena ni mbaya sana. Nini tutaenda kufanya? Kwanza kabisa tuhakikishe hakuna mtu anaupata huu mwili. Hawa ni kina nani na nini kimetokea? Wengine wanasema hii kesi ni mbaya na wengine wanasema inabidi wahakikishe huo mwili hakuna anayeupata. Tunatupwa siku chache nyuma kabla ya tukio lenyewe. Hapa yupo mama na mapacha wake wawili. Mmoja anaitwa Ivy na wa pili anaitwa Isaac. Mama alikuwa anawatakia kila lenye heri kwenye muhula wao mpya wa masomo. Wakatoka wakaingia shuleni. Kwanza shule lenyewe la kishua. Hapo wasomi watoto kutoka familia za kawaida, wote wakishua mzee. Ivy alipokelewa na rafiki zake, tutawajua taratibu. Basi shangwe nyingi, wakapiga na picha la ukumbusho pale. Huo ni muhula mpya wa masomo. Huyo Isaac yeye ni genius na hakuna anayemwambia kitu likija ni suala la mitihani, na pia hana marafiki wengi sana. Yeye rafiki yake ni huyo msichana anaitwa Victory. Pale pale akaingia mwalimu kaongozana na mwanafunzi. Huu ni mwaka mpya wa masomo. Mwaka jana kiukweli hamkufanya vyema sana kutokana na tabia zenu. Naomba muufanye huu mwaka uwe ni mwaka wa kurekebisha makosa yenu na muonyeshe mmekuwa, muache kuwa kama watoto wadogo. Hata hivyo, huyo ni mwanafunzi mgeni, atakuwa nanyi katika mwaka huu mpya wa masomo. Msichana mdogo, jitambulishe. Habari, jina langu ni Chinasa, Chinasa Benson. Umesema Chinasa Benson? Baba yako ni Mr. Benson, mmiliki wa vituo vya mafuta. Itakuwa ni baba yako, mmefanana sana. Huyo Isaac aliingilia pale. Mwalimu akamwambia nenda uketi Chinasa, na wewe ongozana nami. Isaac akatoka kumfuata mwalimu. Habari, jina langu ni Victoria. Karibu sana shuleni. Chinasa akawa kakaribishwa kama hivyo hapo shuleni. Tukija huku kwa mwalimu na Isaac anamwambia nahitaji msaada wako. Unajua muhula uliopita haukuwa mzuri hata kidogo. Ndiyo mwalimu, najua. Wanafunzi walikosa kabisa heshima mpaka kwa walimu wao. Nataka kwa muhula huu mpya wa masomo uwe jicho langu, unitaarifu kila kinachotokea hapo darasani, yani uwe mpelelezi wangu. Hii kazi Isaac ilipokea kwa mikono miwili, kwani ni kitu ambacho anakipenda, yani kuwa spy au kuwa mpelelezi, ndo mambo yake hayo. Mwalimu akamsihi tu hii iwe ni baina yao, isitokee mwanafunzi mwingine akajua hilo. Hapa wapo hawa washikaji watatu, mmoja anaitwa Elijah, wa pili anaitwa Ahmed na watatu anaitwa Efe. Hapa walikuwa wanaongelea mipango ya pati ambayo wamepanga kuifanya, na anayeandaa pati hii ni Ahmed. Ahmed akawa anawaorodheshia vitu ambavyo vitakuwepo kwenye pati. Kutakuwa na pombe, madem, vyakula, music, shisha na kila aina ya burudani siku hiyo itakuwepo. Wakiwa bado kwenye stori nyingi, Elijah akaaga akasema ni muda wa kwenda kanisani. Lakini wewe kanisani kufanya nini? Wazee msijisaulishe baba yangu ni nani, nisipokwenda nyumbani kitawaka. Hii ni recap ya All of Us. Humu ndani tupo na shemeji yetu Priscilla, mke kutoka kwa Bwana Juksi. Hii ni series itakuwa na vipande kadhaa na ni nzuri ya kutizamika. Itakujia hapa Mswahili TV full series. Hakikisha umesubscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Clay Mswahili. Kwa huku yupo huyu mama na huyu mzee.